Hivi karibuni mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini LATRA ilipokea maombi kutoka kwa shirika la reli Tanzania TRC ikiomba ongezeko la nauli kwa asilimia 15 kwa abiria wanaotumia usafiri wa treni Tanzania bara. Kabla ya kutolewa kwa majibu ya maombi hayo, mkurugenzi wa LATRA CPA Habibu Suluo amekutana na wadau mbalimbali wa sekta ya usafirishaji ili kusikiliza kero pamoja na maoni ya wadau wa sekta hiyo. Akizungumza na vyombo vya habari jijini Dar es Salaam, ameyasema haya.
Tumepokea mapendekezo ya shirika la reli Tanzania ya kufanya mapitio ya nauli, na hii sio hizi ile deluxe, sio zile treni za SGR, ni zile ambazo tayari sasa hivi zinaendelea kutoa huduma, zile za zamani na hizi za deluxe, na wala haihusiani na hizi treni zinazofanya usafiri hapa kwenda Ubungo, hizi za ndani kama commuter. Kwa hiyo haya ni mapendekezo ambayo yatawasilishwa hapa. Baada ya kupokea haya mapendekezo, sisi hatuwezi kutoa uamuzi kwa sababu ni regulator, mdhibiti. Tunampangia nafasi ya TRC kuwasilisha mapendekezo yake kwa wadau. Sisi jukumu letu ni kusikiliza. Tumepokea maoni yao, mapendekezo yao, tukawapelekea wadau. Mojawapo muhimu ni Baraza la Walaji la Huduma za LATRA ambaye ni LATRA CCC. Nao wameshayaona haya mapendekezo. Kwa hiyo baada ya wasilisho wa TRC tutawapa nafasi, watatoa mapendekezo au na wasilisho wao watu wa LATRA CCC. Lakini pia tuna umoja wa NGO ile ya Chama cha Kutetea Abiria Tanzania. Tunatambua mchango wao mkubwa katika jamii na katika nchi yetu, nao tutawapa nafasi waweze kutoa maoni yao katika haya mapendekezo.
Nitumie nafasi hii pia kuwaomba wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam kuhakikisha kwamba wanatoa maoni hata kama hawapo leo, kwa sababu shughuli hii ambayo inafanyika ina muda ambayo mkurugenzi hapa ameeleza kwamba kabla ya tarehe 31 Dar es Salaam, manake tunazo siku nyingine za kuendelea kutoa maoni. Kwa hiyo kama leo hujapata fursa, unayo haki ya kupeleka maoni na maoni yako yatasikilizwa kama vile ambavyo wengine walivyohusudia hapa leo.
Ukiangalia mwezi Machi mpaka leo hii mafuta yameongezeka kwa zaidi ya asilimia 38 mpaka August. Lakini tukiangalia mpaka Juni ni karibu asilimia 30. Lakini sisi kama wadau na tukiangalia hali ya Watanzania hatuwezi kusema tunapandisha kama mafuta yalivyopanda. Kwa hiyo tunaangalia ni kwamba tunawezaje kumtetea Mtanzania wa hali ya chini ambaye anategemea usafiri huu wa treni kama ndio usafiri wake muhimu, ukizingatia watu wa Kigoma, Mwanza, Mpanda hawana usafiri mwingine mbadala zaidi ya treni. Kwa hiyo kwa kuangalia hayo tukasema kwamba tuangalie vile ambavyo vimeongezeka, basi na sisi tuongeze kidogo, ndio tukafika asilimia 15.
Ambapo hiyo asilimia 15 sasa tuambie kwa bei ya kwenda Kigoma ni shilingi ngapi ambapo kwenye hiyo pendekezo kutoka bei ya sasa ambayo iliyopo?
Kwa sasa hivi kichwani hapa sina, lakini ukiangalia asilimia, kwa mfano kama Kigoma ni shilingi 50,000, asilimia 10 ya 50,000 manake ni 5,000. Kwa hiyo 12 ukiweka hapo ni karibu kama shilingi 7,000. Kwa hiyo inakuwa kama shilingi 57,000. Umeona?
Pengine hiyo shilingi 5,000 kama nauli ndio hiyo, nadhani ni sahihi, kwa sababu ukiangalia ongezeko la mafuta sidhani kama imefika bei hiyo ya shilingi 5,000 kwenye kila lita moja.
Uangaliaji wa kupandisha bei hauangaliwi kwamba kwa lita moja imeongezeka shilingi ngapi. Nimekwambia toka ilipoanza kuongezeka tukianzia mwezi Machi mpaka sasa hivi ni asilimia 30. Sasa mimi niko 15, ni nusu yake. Sikupandisha kama 30. Kwa hiyo hiyo ni wazi kabisa kwamba nimeangalia hali halisi ya walipa kodi wa Tanzania, wapiga kura ambao wengi wanategemea usafiri huu wa reli, kwamba hawana uwezo huo wa kulipa hiyo asilimia yote 30 kama mafuta yalivyoongezeka au 38 nilivyokuambia mpaka mwezi huu wa 8. Kwa hiyo tukaweka asilimia 15. At least na sisi tuweze kulipia vile vitu muhimu
Na pengine kwenye hiyo asilimia 15 kwa kila safari ama ni kwa zile safari tu za mbali?
kila safari.
Hiyo ni kila safari, ni kwamba nauli yake itabadilika, kwa sababu huwezi kusema safari fulani ubague mtu, wote wanatakiwa walipe nauli inayofanana. Ukisema hapa kutoka Dar es Salaam kwenda Kigoma, basi wa daraja la tatu atalipa asilimia 15 zaidi, lakini wa daraja la pili atalipa asilimia 5 zaidi, wa daraja la kwanza hivyo hivyo. Kwa hiyo watakuwa wanatofautiana kutokana na daraja lake na uwezo wake mtu uwezo wa kulipa. Lakini tumeangalia hiyo kwa misingi hiyo ambayo nimeeleza hapo mwanzo.
Nakushukuru sana. Majina yako kwa mara ya mwisho?
Hassan Ali Shabani, namwakilisha kaimu mkurugenzi wa biashara wa kampuni wa shirika la reli Tanzania.
Kwa jina naitwa Leo Ngowi, ni kaimu katibu mtendaji wa Baraza la Ushauri wa Watumiaji wa Huduma za Usafiri Ardhini LATRA CCC. Ni kweli tumepokea barua ya maombi ya ongezeko la nauli kwa asilimia 15 kutoka TRC. Tulichokifanya, tulichambua maombi yao, lakini hatukuishia tu kwenye kuchambua maoni, bali tulifanya utafiti kwenye mkoa wa Dar es Salaam, kwenye vituo vya TRC, lakini kwenye mkoa wa Tabora pia tulifanya utafiti, Kigoma na Arusha. Baada ya kuchambua, tukaona kama baraza tukubaliane na abiria kwamba hakuna haja ya kuomba ongezeko la nauli, japo kweli kwamba mafuta yamepanda bei, gharama za uendeshaji zimepanda bei, lakini kwa sababu wana fursa ya kuongeza uzalishaji bila kupandisha nauli, kwanza wafanye hivyo, kwa sababu kipato cha mwananchi yule yule tukiangalia tu kwamba kila likitokea jambo ni kuongeza nauli. Kwa hiyo waongeze kwanza uzalishaji ambao fursa ni kubwa. Ndio jambo la kwanza. Lakini la pili, tukaona kwamba waruhusu sasa abiria aweze kukatisha tiketi kwa njia ya mtandao ili kumuokolea gharama ya kutoka sehemu moja kwenda nyingine kutafuta tiketi. Hilo jambo pia litampunguzia huyu mwananchi gharama ambazo anaweza akakata tiketi kwa njia ya mtandao. Lakini jambo jingine tukasema kwamba waondoe ule kipindi kirefu cha kusubiri kwenye vituo, waongeze hali ya utoaji huduma ile. Kitendo hicho kitamuokolea pia mwananchi huyu gharama kubwa za kukaa kituoni labda pengine siku mbili. Tulikutana na watu ambao wamekaa kituoni muda mrefu. Kwa pengine kwa kufanya hivyo gharama zile za mwananchi pia zitaendelea kupungua. Baada ya kufanya hayo sasa ndio anaweza kaja mezani kwa abiria kwamba sasa jamani, tumeshaboresha huduma zetu na sasa tunataka ongezeko hilo la nauli.
Chama, mwenyekiti wa chama cha kutetea abiria Tanzania CHAKUA. Kimsingi sisi watetezi wa abiria ambao tunatetea abiria wa nchi kavu na majini, kwa maana usafiri wa reli, usafiri wa majini na usafiri wa barabara, hatukubaliani na mapendekezo yanayowasilishwa kwenye mkutano wa wadau leo kutoka mamlaka usafiri wa reli, kwa maana shirika la reli Tanzania TRC, kwa sababu kwa bahati nzuri CHAKUA tumekuwa tukishirikiana vizuri sana na shirika la reli Tanzania TRC, ikiwa ni pamoja na mkurugenzi mkuu wa shirika la reli kutupatia kibali cha kuweza kutoa elimu na kutetea abiria katika treni inayotoka Dar es Salaam kuelekea Mwanza, Dar es Salaam kuelekea Mpanda, Dar es Salaam kuelekea Kigoma, Dar es Salaam kuelekea Arusha, kwenda na kurudi. Tumekuwa tukifanya hiyo kazi kwa kushirikiana vizuri kabisa na shirika la reli, na kwa kusema kweli, binafsi sisi CHAKUA hatukutarajia kama wenzetu wa shirika la reli wangeweza kuiomba serikali kupitia LATRA kwamba wanataka kuongeza nauli kwa jinsi ambavyo tunajionea kwenye usafiri wa treni. Tunatoa wito tu TRC wajipange vizuri. Usumbufu uliopo kwenye usafiri wa reli ni mkubwa, ni mkubwa sana, tiketi hazipatikani. Nenda Kigoma pale, Kigoma inafikia hatua mimi napigiwa simu usiku na mchana, nenda Kigoma pale tiketi zinakuwa hadimu, zinakuwa hazipatikani, zinauzwa kwa vishoka. Tafsiri yake ni nini? Wateja wapo, abiria wapo, ina maana hawajajipanga vizuri kuweza kudhibiti mapato, lakini kuhudumia abiria ipasavyo. Abiria wengi sana wanatumia usafiri wa treni.
TRC hawana sababu ya kuomba kupandishwa nauli 15%. Bado sana. Waboreshe kwanza miundombinu yao, waboreshe shughuli zao zote ambazo sisi abiria zitaweza kuturidhisha. Mengi yamezungumzwa, lakini nitapenda nizungumzie kwenye urasimu wa tiketi. Tiketi ukienda pale, wewe mwananchi wa kawaida tu unayehitaji kukata tiketi kuelekea labda Mwanza, Kigoma, Mpanda na sehemu zingine, hupati kiurahisi.